Initiative is based on the three pillars: conservation, empowerment, and education. And we aim to expand on these in Tanzania and Kenya, mainly looking at East Africa. What we do is, our first initiative was the computer donation program, where we tied up and partnered with Diamond Trust Bank, which generously donated 100 laptops. These were old laptops, which we then refurbished and made them easy to use and accessible. And we then donated 15 of these laptops to Songoro Mnyonge Secondary School. And recently last week, another 20 laptops have been donated. So we've accumulated a total of 35 laptops so far, and we hope to expand this. One of the major impacts of these laptops is access to the internet, which we believe is necessary for basic modern education. And we hope to expand and foster these children's education through this new access of the internet. We hope to continue this forever, but in a more sustainable manner. What we do is we rely on donations. So I'm currently creating an African themed artwork, and I've already raised $5,000, and we learned that $10,000 a month, a term, will provide each student with a meal. We each student with a meal a day, a week. And we hope to continue this with different donations and different programs so that it runs itself in a sustainable manner.
Leo hii tumejumuika katika shule ya sekondari ya Songoro Mnyonge ikiwa ni maadhimisho ya kukata utepe ama kuzindua rasmi darasa la TEHAMA. Darasa hili linatokana na kompyuta ambazo sisi kama taasisi tumeweza kuzitoa katika shughuli zetu. Badala ya sisi kutupa kompyuta zetu ambazo tunaziondoa kila baada ya miaka miwili, tunazisafisha, tunabadilisha hard disk na tunazigaa katika shule au taasisi mbalimbali kusaidia kuendeleza elimu ya TEHAMA. Kwa hiyo tunajivunia kwa njia ya kipekee nilivyomsikia mwalimu mkuu kasema kwamba zamani walikuwa wanaweza kutengeneza report form ama report card kwa miezi miwili, lakini kwa kupatikana kompyuta hizi wanaweza kutengeneza ama kukamilisha shughuli hiyo kwa siku mbili. Nimefarijika sana kwa kusikia kama kumbe kila ambacho tumekifanya katika udogo wake kimekuwa na manufaa kiasi hicho. Tofauti na hiyo pia watoto hawa wanapata nafasi ya kujifunza kompyuta au TEHAMA ili waweze kushindana na wanafunzi wanaotoka katika shule zingine zisizokuwa shule za kata. Kwa kusema kweli tumefurahi sana na tunatoa ahadi kwamba katika udogo huo tutazidi na kuendeleza kufanya yale ambayo tunaweza kuyafanya ili kuboresha elimu ya TEHAMA katika shule hii.
Kabla ya kupata ufadhili huu wa Diamond Trust Bank, tulikuwa tunapata changamoto sana kwenye uandaaji wa ripoti za wanafunzi. Tukikumbuka kwamba idadi ya wanafunzi ni kubwa sana ukilinganisha na idadi ya walimu. Tulikuwa tunachukua miezi miwili mpaka miezi mitatu kwa kuandaa ripoti zao za maendeleo. Lakini baada ya Diamond Trust Bank kutupatia kompyuta 15 mwaka jana, hakika ilirahisisha shughuli za kielimu shuleni, kwani zile ripoti tulizokuwa tunaziandaa kwa muda wa miezi miwili mpaka miezi mitatu, kwa leo hii tunaziandaa kwa siku 2 mpaka siku 3 tumemaliza. Na zoezi hili tunashirikiana walimu na wanafunzi. Tumewafundisha walimu wanafunzi program mbalimbali za kompyuta, hivyo wanatumia kwa ajili ya kutusaidia hata sisi. Tunashukuru leo hii Diamond Trust Bank kwa kutuongezea kompyuta nyingine 20. Hakika zinakwenda kurahisisha sana shughuli za kielimu shuleni hapa, lakini pia tukikumbuka ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia, hivyo wanafunzi inabidi waendane na kasi ya teknolojia iliyopo.
Tunafaidika sana katika shule yetu kuwa na wafadhili ambao wanaotujali, wanaotupenda. Pia tunapenda kumshukuru Mwalimu Mkuu kwa kutufadhili wafadhili hawa wanaotusaidia katika masomo yetu sisi wanafunzi, ikiwemo kompyuta. Wametusaidia sana katika masomo yetu. Kompyuta zimetusaidia kuchapisha mitihani mbalimbali na kuingiza matokeo ndani ya kompyuta.